Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kusema haya mambo machache nitakayosema leo. Nina kawaida ya kusema hoja huvunjwa na hoja na tafiti huvunjwa na tafiti, nikiwa na maana hatutotetereka kwa kile tunachokifanya, kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Wakati nimeleta namna ya kuondoa virusi kwenye damu, kuona kama inawezekana kuondoa virusi kwenye damu, utaratibu ukabadilishwa. Watu walikuwa wanaangalia CD4 na wao sasa wakasema tuwe tunaangalia virusi kwenye damu. Nikaona niende mbele zaidi, namna gani tutamsaidia huyu mtu kwa kufuta ule mstari. Sasa hivi wamekuja na hoja ukiona mstari unafutika kipimo sio salama. Hatuwabishi, mfamaji haishi kutapatapa, lakini tunaonesha unachukua kipimo ambacho kipo ndani ya muda wake, tunaonesha tarehe fulani na tarehe fulani, kwa maana aone namna gani ule mstari unavyotoka kule juu, kwa maana kwenye gulikoza unashuka katikati na hatimaye unakuja mwisho. Kuonesha vipimo hivyo ni kuonesha kuwa inawezekana na kuonesha ubora wa dawa yetu. Ndio maana tunaonesha vipimo hivyo. Kwa hiyo T.R.Msigwa hatopata taabu ya kusema bwana vipimo, kwa sababu sipimi mimi. Bahati nzuri vipimo vyote natumiwa na watu, na watu wanaonitumia wanahakiki, wengine wanaenda mpaka hospitali wanapimwa, anamwambia daktari, naomba nipige picha, anapiga picha ananitumia. Kwa hiyo kwanza ondoa dhana kama T.R.Msigwa anapima. Hapana, T.R.Msigwa hapimi. Mgonjwa anapima mwenyewe mkoani kwake, sehemu alipo, mimi ananitumia ile picha. Ile picha inanifanya nitafakari ni kitu gani mgonjwa atumie ili kuendelea kupata tija anayoitaka mgonjwa huyo. Hilo ndo jambo T.R.Msigwa anafanya. Usifikiri T.R.Msigwa ana vipimo ndani, ukija anakupima alafu anatuma kwenye ukurasa wake wa Facebook. Hapana, T.R.Msigwa hana vipimo, kwa sababu nafahamu mitazamo ya watu wengi katika hili jambo iko tofauti tofauti sana. Kwa hiyo ningekuwa na vipimo ningewaletea watu wasiwasi fulani. Kwa hiyo tunampa mtu apime kokote kule anapokwenda. Hii niona ni muhimu nitolee ufafanuzi. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nikitolee ufafanuzi katika siku ya leo ni maradhi yale nyemelezi. Jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tunaitana kaka dada, yeye kutoka Morogoro, ana kitambo kirefu, yani ana muda mrefu. Jana alikuja kupima, akaja ataka apime mbele yangu, kweli akaja akapima. Nikamwambia baada ya yale majibu kutoka, nikamwambia tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofika, kwa sababu kuu mbili tu. Kwa sababu kwanza, wasomi wetu wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa maana hiyo hawakujishughulisha na hilo jambo wala kufanya utafiti wowote ule. Waliamini wakufunzi wao walivyowaambia, na wao wakaendelea kuambia hivyo, watu waendelee kutumia dawa kwa sababu ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa maana ukiwa mgonjwa huwezi kuwa mzima, kwa sababu hakuna vyombo vya kisayansi ambavyo vinathibitisha wewe ukiwa mgonjwa utakuwa mzima. Lakini tumshukuru Mungu kwa nukta mbili, kwa sababu waliotengeneza box lile aliweka alama zile, mtu aliyokuwa hali, yani ugonjwa uliokuwa kamili, ugonjwa nusu, ugonjwa unapoanza. Kwa ukiwa na miezi 5 6, ugonjwa wako haupandi, kipimo kinaonyesha wewe ndo kama uko nasari au kama ndo ugonjwa unaanza. Tafsiri yake dawa unazotumia zinafanya kazi ipasavyo, ndio maana ule mstari haujai, haukui, kwa maana uko vile vile. Lakini kitu cha pili, hupati magonjwa yote nyemelezi, Upati kwa muda wote huo. Tafsiri yake unakwenda vizuri. Kitu cha msingi tuendelee kushauriana, kuelekezana namna gani tunamaliza huu mstari ili ndoto yako ya kuwa na mwenza iweze kutimia. Na nasema haya, najibu maswali tofauti tofauti ya watu ambao wananiuliza kila kukicha. Nakutana na maswali mengi ambayo watu wananiuliza, najibu kadri ninavyoweza kujibu. Lakini mtu mmoja kutoka Singida, mtu mzima miaka 75, baada ya kusikia kipindi Radio Maarifa alinitaka nimfafanulie 4A9 inasaidia nini katika swala la moyo. Watu waliofanikiwa moyo hasa Zanzibar ni tofauti na bara. Bara ni wachache sana, lakini Zanzibar ni wengi sana, kwa sababu nikitumia redio Adhana watu wanamiminika pale Bilali, wanakuja na ninawasaidia, na kwa kweli wanaleta mrejesho mzuri kwa maana ya kushukuru kutokana na tija wanaoipata moyo. Lakini tumeonyesha dalili zinazomfanya mtu moyo wake uzungurukwe na maji. Kipindi hichi siwezi nikakizungumza sana kwa sababu ndio kipindi kitachotoka muda si mrefu. Tunaona ni TV gani inayotizamwa na wengi ili tuweze kutoa kipindi hicho na taarifa hiyo iweze kuwafikia wengi na waweze kunufaika baada ya kupata taarifa hiyo. Hilo ni jambo muhimu ambalo tunaliandaa kwa muda wa wiki moja. Nafikiri tutakuwa tumemaliza hicho kipindi, watu watapata na watapata msaada kwa kweli wa hali ya juu, ili taarifa hiyo iwe imefika kwa kila kona ya Tanzania, hasa Dar es Salaam, na tutatoa nafasi ya kutosha ili watu waweze kunufaika. Kwa hiyo mzee wangu wa Singida, muda si mrefu, ndani ya wiki hii, Mungu akituwezesha, tutaonesha, si kusema, kwa sababu nilishasema kuwa nitakuwa naendelea kuonesha namna gani mstari ule unavyopotea au namna gani tulichofanya kuliko kusema tunachojua. Tunataka tuwe tofauti sana na wenzetu ambao wanazungumza sana kwenye TV na kwenye redio. Sisi tuwe tunathibitisha tulichofanya ili Watanzania waone kuwa jambo hili kwa kiasi hichi inawezekana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ndio tunakusudia na ndio dhamira yetu kwa kweli. Kwa hiyo ni vyema watu wanaotaka ushuhuda wafanye subira katika hizi wiki mbili, tunaweza tukafanikiwa.